Haleluya. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 24. Mwanzo 2:24 nasoma kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo mwanamume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Amen. Haleluya, tukae. Bwana apewe sifa. Wapendwa watu wa Mungu, siku ya leo tukio lililotukusanya mahali hapa na ni tukio la kuachwa na kupatwa. Yaani kuna wanaoachwa, kuna wanaopata. Kuna wanaopata, kuna wanaopoteza. Lakini ni tukio la kuvunjika kwa misingi fulani na kuanza ama kusimikwa kwa msingi mipya. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema maisha mapya katika ndoa. Maisha mapya katika ndoa hayawezi kuwa mapya yasipokuwepo ya zamani. Maisha mapya ndani ya ndoa hayawezi kuwa mapya yasipokuwepo ya zamani. Kwa hiyo basi, maisha ya zamani ni maisha ya kukaa kwa baba na mama, kula chakula cha baba na mama, kuvalishwa nguo na baba na mama, kupetiwa petiwa na baba na mama, kutibiwa na baba na mama, kumdekea baba na mama, kupikiwa na mama. Na kama babako anapika, hiyo ishakula kwake, kashawekwa chini. Natania. Kupikiwa na mama na dada na kadhalika. Hiyo maisha ya zamani hayo, kufuliwa na ndugu zako. Maisha ya zamani. Maisha ya zamani nimezungumzia kwa muktadha wa familia. Alafu kuna personal life. Maisha ya zamani ile maisha binafsi ya mtu. Maisha binafsi ya mtu. Kula unachotaka, kwenda unakotaka, kurudi nyumbani saa unayotaka, kuongea na mtu unavyotaka, kuchati na mtu unavyotaka. Maisha ya ujana yasiyo na kubanwa banwa, yasiyo na masharti, maisha huru. Hiyo ni personal. Maisha yasiyo hayana kupangiwa, hayana kuulizwa ulizwa. Maisha ya sijui kama nikuchumbia au nikufanyaje au nikupiga saundi au nikufanyaje, uko huru tu kujichanganya na mtu yoyote, kuhusiana na mtu yoyote unavyotaka. Hayo ni maisha ya zamani. Kwa mtu anayeingia kwenye ndoa, hayo yanakuwa zamani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo anaanza maisha mapya sasa. Ukipata shida unamdekea mke wako, sio mama tena. Alafu kikiumana ndo unaenda kule. Maisha ambayo ukichelewa kurudi utaulizwa ulikuwa wapi. Maisha ambayo ukipata milioni 1 kesho kutwa umerudi nyumbani na 800,000, unaulizwa ile 200,000 iko wapi? Umepeleka wapi? Maisha sasa mapya. Haya ndio maisha mapya. Na haya sasa ndio ya kwako Innocent na Noela. Kwa naposema maisha mapya katika ndoa, ndicho ninachomaanisha. Kwamba kuna namna mpya ya kuishi ambayo inaenda kuanza kati ya Noela na Innocent. Somo tulilosoma, baada ya Mungu kumuumba Eva, uumbaji una uumbaji mara mbili, lakini kitu kimoja. Sasa baada ya Mungu kumletea Adamu usingizi mzito, akamuumba Eva. Adamu alipozinduka usingizini, aliprove kabisa kwamba huyu ni wangu, huyu ni wangu. Kwa hiyo akasema Bwana, mstari wa 23, Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Yaani alipoangalia nyani aliona hii mifupa sio ya kwangu. Alipoangalia sijui wanyama wengine wengine matumbili na nini, alisema Sio kama mimi, sio. Lakini alipomcheki Eva akasema hii mifupa ni mifupa yangu, hii ni nyama kama nyama yangu kabisa, ninaona huyu ni mwenzangu. Akaprove kwamba this is the right one. Huyu ndio yule ambaye anaweza kunipa company, ambaye anaweza kunifana mimi. Kwa hiyo akasema ni mifupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Bwana apewe sifa. Hiyo sio hoja. Hoja ni hii sasa. Baada ya Mungu kuona kwamba Adamu ameelewa. Yaani watoto wa mjini wanasema amemuelewa. Adamu amemuelewa kama Innocent alivyomuelewa Noela. Baada ya Mungu kuona kwamba Bwana Adamu amemuelewa, akatoa formula sasa. Hichi kitu ili kiweze kukop, ili hawa jamaa wawili waweze kutoboa. Yaani Mungu anatoa formula papo kwa hapo. Nini kifanyike ili muweze kutoboa katika mahusiano yenu? Akatoa formula. Akasema hivi, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Hallelujah. Usisahau hapa walikuwa wako wawili tu, hawana baba hawana mama. Mungu ni Mungu wa future. Kwa Mungu akaona miaka 1000 kule mbele, akaona watu wawili, lakini rohoni akaona vita ya wazazi na wanandoa. Kwa akaweka sheria ya kusaidia. Akasema hivi, mwanaume ataacha wazazi wake, sio mwanamke. Ndio ujiulize kwa nini hakusema mwanamke. Kwa sababu Mungu alijua kabisa automatically atakayekuwa anaolewa ni mwanamke. Kwa hiyo ili jamaa sipoliambia kwamba pia aache wazazi wake, yeye ataona kwamba mwanamke ndo anaacha. Kwa Mungu akamwekea sheria yule ambaye hana sheria, lakini ni sheria ya wote. Bwana apewe sifa. Sasa nini maana ya mwinjili, niletee karatasi yangu. Nini maana ya asante sana. Nini maana ya kuachana? Kuachana kutoka neno la Kiebrania inatumika maneno mawili ya Kiebrania yanayotafsiri kuachana. Neno la kwanza ni salak na neno la pili ni karath. Salak tafsiri yake ni kumwacha mtu aende. Haleluya. Ni kumwacha mtu asepe zake. Yaani baba na mama nitakuwa wamwachie kijana wao wa kiume. Wamama mnanielewa, lakini mnapokomaa na watoto wenu wa kiume. Wamama mnanielewa? Narudia. Yaani kwenye Biblia ya Kiebrania, ningekuwa nasoma Kiebrania, ningesema neno salak ambalo tafsiri hilo neno ni kumwacha mtu aende. Aende wapi? Aende kwa mke wake. Na akinunua nyama usifuatilie. Na akimnunulia gari usimind. Mimi nilisomesha, nifanye ABCD. Hey. Umpe uhuru, afu mfuatilie kwa mbali kumsaidia ili atoboe. Kama tunaelewana nipungie mkono. Usipomwacha wewe ni nani? Ni mke bi mkubwa. Unaweza kuwa bi mkubwa au bi mdogo. Moja, sijui kama nimeeleweka. Usipomwacha na wewe ni sehemu ya ile ndoa. Kwa hiyo wewe ni mwana ndoa mwenzao. Na ndoa ya watu wawili itazingua tu. Na wazazi mnanielewa? Hata usiponielewa leo utanielewa Jumatatu. Tafsiri ya pili ni kumtoa mtu. To send somebody off ni kumsend off mtu. How? You are not, wewe sio sehemu ya familia yetu tena. Ni mwanafamilia.
Lakini ratio yako ya ugali haipo tena hapa. Kitanda chako hakipo tena hapa. Amenipiga. Nenda kwa wakwe zako. Nenda kwa wakwe zako. Na hela huyo. Amenipiga, mbona kweli mama alikuwa ananiua. Embu nenda kwa shangazi wa yule mume wako. Why? Huna nafasi tena huko. Wazazi wakijua hilo, kuna kitu kitatengenezeka hapo kuwasaidia wanandoa. Kama akili yako fupi kunielewa itakuchukua muda. Tafsiri ya tatu ni kumwachilia. Kumwachilia mtu. Umemshikilia kitu kidogo, Innocent mwanangu, kitu kidogo, kitu kidogo. Ukiwa na hekima sana, unaongea na mwali kwanza. Nimesema kama akili yako ni ndogo itakuchukua muda, lakini kama akili yako ni unanipata haraka, unatengeneza mazingira ya kujua sio cha kwako tena, sio wa kwako tena, ni wa kwako, of course, ni wa kwako, ni wa kwako, lakini sasa hivi kuna mipaka. Kuna mipaka ya kuinteract, kuna mipaka ya kuongea. Ukiongea naye uwe na mipaka, ukimwagiza uwe na mipaka, ukimhitaji uwe na mipaka. Thank you. Tafsiri ya tatu kwenye hili neno ni kung'ang'aniana kwa moyo. I like that. Nalipenda hili. Tafsiri ya tatu ya kuambatana kwa mume na mke ni kung'ang'aniana kwa moyo. Unajua maana kung'ang'ania? King'ang'anizi kaa kupe hapo hivi mzee. Matusi upo, sijui nini bana. Alafu sio umeng'ang'ana tu na mwili na moyo. Liwe liwalo, mvua inyeshe jua liwake. Pale madhabahuni Bwana tuliambiwa tung'ang'aniane. Ng'ang'ania. Abiria chunga mzigo wako. Aya. Bwana, kuna vitu. Unajua hizi mambo za ndoa bwana, usipotafuta staili yako ya kwenda, unaachwa njiani. Unaachwa njiani mzee. Makofi mateke, niko hapo. Sijui nini. Mimi napenda wale mama wanasema, wewe oa, wewe oa unavyotaka, lakini tutabanana hapa hapa. Napenda hao mama. Siwezi pasua kichwa, nenda kwetu, nenda kwetu, nenda kwetu. Kwani kwetu kumekosekana vitanda? Hey. Nyanyua mguu mzee, nyanyua mguu Noela. Nyanyua mguu. Yaani amsha asubuhi, jioni mzee mtu kashaingia. Na gharama za kumtoa ni kubwa. Sijui kama wamama mnanielewa lakini Biblia, unajua Biblia inasema ng'ang'ania. Ng'ang'ania. Unajua ule wimbo unasema aling'ang'ania, sijui ng'ang'ana na malaika. Kama Yakobo, koma mzee. Yakobo mpaka akatenguliwa, lakini akasema sikuachi. Sikuachi mpaka kieleweke. Akapata baraka zake. Unajua kuna kiwango cha kung'ang'ania, ukishang'ang'ania hata jamaa hata kama alikuwa analeta fujo fujo anakuwa tu mpole, maana anajua wewe ni king'ang'anizi, sina namna ya kukufanya. Hivi wa mama mnaelewa kwamba si kila mikwara anayopiga mwanaume ni kwamba ana shida na wewe? Sikiliza, kuna saa mume wako anakuchefua, ni anakutibua tu ili yakitibuka usepe, maana ana jambo lake hapo mbeleni. Sasa jifunze kung'ang'ana kwa sababu mwenzako anakusomea ramani, ukijichanganya tu umemuondolea usiku. Sasa naona utakuwa ukomae, aje huko amevurugwa na wewe unajifanya kichaa. Na hii mambo ni ya wanawake sana sana, maana sisi wanaume hatuna mambo mengi. Hii kitu ya kung'ang'ana bwana ni kazi yenu wanawake. Hii ni kazi ya Noela. Hili neno nafikiri la Noela. Noela unaelewa lakini wewe cheka. Mimi ngoja nimalize zangu kuhubiri hivi. Tafsiri ya mwisho kwenye tafsiri ya mwisho kuna neno la mwisho la Kiebrania linasema hivi. Kolama. Kolama ni kuambatana. Lakini tafsiri ya neno kolama ni kushikamana kama gundi. Kushikamana kama gundi. Yaani mzee, kushikamana.
Na hii swala la kung'ang'ana wapendwa, sio haitaki maneno mengi sijui na nini. Swala la kung'ang'ana, cha kwanza mwanamke anayejua kung'ang'ania, anang'ang'ania pale madhabahuni. Mungu huyu sikumuiba, sikuchukua mume wa mtu, ni wa kwangu ulinipa. Na pale kanisani tuliombewa, sikubali ndoa yangu kuvunjika. Nitakaa hapa mpaka Bwana nikuone. Utamgeuza. Huyu sio yule na innocent niliyempokea. Huyu sio innocent mwenye zile sifa. Hilo lirolo lilomuingia Mungu litoe, na sadaka yako kwenye machozi unaiacha hapo. Ukirudi nyumbani anakutukana, akimaliza unamwambia nikupikie nini baba? Ushamaliza naye kule madhabahuni, huna muda wa kupigana kelele na yeye. Waswahili wanasema naongea na mwenye mbuzi, siongei na mbuzi. Unaongea na Mungu aliyemuumba. Mungu ndio anajua aliweka hasira kiasi gani ndani yake. Mungu ndio anajua aliweka kinyongo kiasi gani ndani yake. Mungu ndio anajua aliweka tamaa ya zinaa ndani yake kiasi gani, na yeye ndio anajua batani za kubonyeza ili huyo mtu akae sawa sawa inavyotakiwa. Haleluya, haleluya. Unaanzia hapo kabla ya vikao. Vikao hizi ni geresha tu, nenda hata kwa askofu. Mwanaume akiamua jambo lake habadilikagi. Labda wale wanaume tu ambao wamesokotwa huko. Lakini mwanaume ambaye bado hajasetiwa hapa, akiamua jambo lake kumgeuza ni issue. Jamaa anacheka. Kama hawajamseti hizo akili zake, usiende kwenye kikao, malizana naye. Malizana naye. Maana akiamua maamuzi mabaya, gharama ya kubadilika ni ngumu sana. Wao wanasemaga niko radhi kufa. Okay, tuachane na hiyo. Kama mmesikiza kwa makini, hapo ndoa imepona kabisa. Haya. Sasa, oh, Roho Mtakatifu msaidie. Nafikiri kuna mambo ya msingi bado nitakuwa niyaseme juu juu. Kwa hiyo ili kuambatana, twende kwa staili hiyo. Kung'ang'ana katika mwili, lakini pia kung'ang'ana rohoni kwa kujitahidi kuwa mwema. Sifa ambazo Paulo aliziweka kwamba zinaweza kusaidia mwanaume na mwanamke kuishi. Mambo mawili Paulo alisisitiza: utii na upendo. Kwa Efeso 5:22 mpaka 25. Biblia inasema ya kwamba enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa hata akajitoa kufa kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo Mungu anatazamia upendo wa kina ambao upendo wa Yesu ni upendo ambao ni mgumu kidogo. Unaitwa agapetos, agape, upendo wa agape. Upendo usio na masharti. Upendo usio na masharti. Kwamba leo hajapika, nakupenda wakati ambapo umenipikia, nakupenda wakati ambapo hujanipikia, nakupenda wakati ambapo umeniwekea maji ya kuoga, nakupenda pia wakati ambapo hujaniwekea. Ninaamini katika Bwana ya kwamba kwa sababu nakupenda utageuka na uwezo wa kukugeuza. Upendo huvumilia yote. Upendo hautakabali. Upendo haujivuni, upendo hauhesabu mabaya. Upendo wa Yesu. Pamoja na kwamba walikuwa wanamtukana, wanamtemea mate, bado alikufa kwa ajili yao. Kwa hiyo hakuna jambo gumu kama kupenda. Kutii ni rahisi tu. Si unafanya hata kwa shingo upande. Lakini kupenda kwa shingo upande hiyo ni ngumu. Yaani huwezi kumpenda mtu kinafiki. Kutii unaweza kutii kinafiki na mtu asijue. Bwana apewe sifa. Hayo mambo mawili ya muhimu sana muyashike. Na mwisho namalizia na hao rafiki zangu, mnisamee kama mtaboeka, lakini hata mkiboeka mimi si ndo baba mchungaji. Washirika watasema ndio baba mchungaji, hatuwezi kukukasirikia baba. Mbona msemi, semeni ndio baba mchungaji, hatuwezi kukukasirikia baba. Nimejibu kwa niaba ya hawa. Sasa tulipokuwa kwenye mafundisho ya ndoa tulikuwa na mtihani. Nimesema hao wanaweza kukwazika kwa sababu navujisha. Unaweza kukuta mwingine alipata 0, akasema sasa mambo gani tena haya, tunakuja kuaibishwa mbele za watu. Lakini kwa kweli aliyepata max nyingi, alafu sijaweka max Mungu wangu. Aliyepata max nyingi ni huyu mwanamke. Na Biblia inasema enyi waume ishini na wake zenu kwa akili.
Kwa hiyo Innocent kazi anayo, kwa sababu kama huyu mwanamke amempita hapa kwenye mtihani na anatakiwa aishi naye kwa akili, itabidi ajiongeze sana. Ngoja nijumlishe kwanza usije kukuta amempita. Hii ya Innocent amepata 10. Ni Innocent iko wapi hapa? Amepata 10, akapata 10 tena 20, akapata 5 na 5. Inakuwa ni ngapi? 30 eh? 30 chini ya juu ya 40. Haya. Noela sasa. Noela akapata 10, akapata 8, 18, akapata 5, inakuwa ngapi? 23. Alafu akapata ile ya kwanza bwana ni ya Noela. Hii ndio ya jamaa. Amepata 10, akapata 8, akapata 5, ngapi? 23 eh? Haya, akapata tena 5. 20 ngapi? 28. He? Unaona sasa mwanaume anakuja kumpita mwanamke na wakati niliona amemshinda. Sasa sijui nitakuwa nimehesabu vibaya. Swali la kwanza. Sawa. Hapa napo amepata 5, sawa. Nitawachanganya hii mpaka nikae nifikirie vizuri. Twende nitoe majibu ya mtihani. Haya, swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Umempendea nini Noela? Innocent huyo anaulizwa. Noela huyo anaulizwa, umempendea nini Innocent? Jibu la kwanza ni mpole na mnyenyekevu, na mwanaume atakiwi uwe mpole sana kwa mwanamke. Ni kijana namba 2, ni kijana mwenye hekima na upendo, hiyo safi. Ni handsome kwa upendo, ni handsome kwa upande wangu, handsome HB, uombe Mungu usizeeke mapema. Anajali, namba 4, anajali, sifa kubwa sana ya mwanaume. Ni mcha Mungu, sifa kubwa sana ya mwanaume. Sifa za nani? Za Innocent. Baba mchungaji amekanseli moja, si ndio? Yaani uwe mnyenyekevu kwa mke wako, lakini asiwe machale, uende kimachale bwana. Hiyo upole na unyenyekevu aende kimachale. Aya. Asa na Innocent amempendea nini Noela? Moja, ni mrembo, ni msikivu na mwelewa, ni mshauri mzuri, anampenda Mungu, ni mwaminifu, anajali. Bwana apewe sifa. Pigeni makofi, wamefurahi eh? Mbona hamjampigia makofi? Kwa hiyo mwanamke ndo anapigia makofi au ni ya jumla? Aya, pigeni ya wote sasa. Haya majibu mengine siwavujishi. Lakini katika mtihani wangu ndio hapa watoto. Tangu nimeanza kufundisha wanandoa, sijawahi kuona watu wamejibu kwa hekima ya hali ya juu namna hii. Kwa hiyo ninaiona nuru ya Mungu kwa Innocent na mwenzake. Unajua, ngoja swali moja, nafikiri kuna swali moja lilituchekesha pale. Nitataka hilo nalo tuli. Aya. Swali la pili, mambo gani ambayo haungependa kabisa akufanyie? Ungependa akufanyie, ungependa akufanyie. Noela anasema hivi, anivumilie, anipende zaidi ya tulivyoana, anithamini na kunijali zaidi, anipe heshima, pia anipe uhuru wa kufanya kazi. Hili la muhimu, uhuru wa kufanya kazi. Wanaume sasa hivi wanaogopa wanawake wenye kazi. Na wanawake wenye kazi wenye kibunda asilimia kubwa ni kirambas. Hawaheshimu waume zao.
Sasa mimi niliwashauri nikamwambia hivi, kweli Innocent, usinyime mwenzako kufanya kazi, kwa sababu leo na kesho hujui nini kitakupata. Akiwa na nguvu atakusaidia, lakini hapo napo uende kwa akili na huyu dada, ukipata pesa utamheshimu. Akachekacheka akasema yeye, nikipata pesa nitamheshimu. Sasa Waswahili wanasema pata pesa tujue. Haya, Innocent anasema afanyiwe nini? Anipende zaidi, anijali zaidi na kunithamini zaidi, aniheshimu zaidi, anivumilie. Hao watu kama akili zao zinafanana. Huu mtihani hawakuibiana, lakini mawazo yao yanafanana. Na Biblia inasema nitakupa mtu wa kufanana, majibu yao yanafanana karibia yote. Namba 3, ni tabia gani? Ili nitamaliza nayo. Namba 4, acha nimalize na hii 3 nisiendelee. Hii 3 tucheke alafu tusepe hivi. Swali la 3. Ni tabia gani unazoziona kwa Innocent Noela huyo? Ni tabia gani unazoziona kwa huyu kijana wa kiume ambazo zinakukwaza, huzipendi? Noela alisema hivi, sijaziona zote, ni za kawaida tu. Yaani hajaona kitu cha kumkwaza. Sana sana alisema tu akija na nguo chafu. Ile jibu ilikuwa vile alisema akija na nguo chafu afanyaje? Hapa namba 4 anasema akienda kazini akichelewa kurudi, nina tabia ya kulalamika kidogo, anivumilie. Na akichafuka sana, ila asilalamiki kwa ubaya, ni vile napenda awe smart. Yaani ili jamaa likitoka kazini linakuwa lichafu sana. Na anakuja na mabuti na miguu yake machafu, anaingia ndani. Hicho kitu kwa kweli kinamfanya huyu mwanamke analalamika, ananungunika, lakini anaomba avumiliwe. Sasa unajua Innocent alijibuje hili swali la 4? Ndio maana nawaambia watu wana akili zinafanana. Hili swali la 4 Innocent alijibu hivi, anivumilie nikichafuka. Anivumilie nikichafuka. Kwa hiyo anaomba avumiliwe akichafuka, na huyu anasema anivumilie nikimlaumu saa amechafuka. Sasa tumalizie na ile la mwisho. Innocent anaulizwa, ni tabia gani za huyu dada ambazo huzipendi zinakukwaza? Innocent akasema, yani huyu dada anachonikwaza anaipenda sana Simba. Kwa hiyo ili ndoa iweze kufikia malengo yake, inabidi huyu dada aachane na Simba ahamie Yanga. Mambo yawe mepesi. La sivyo hii ndoa itakuja kupata shida kisa Simba. Funga macho tuombe. Yesu, sifa zote, heshima na utukufu zikurudie wewe. Ukajitwalie sifa, heshima na utukufu kupitia ndoa. Na anatakiwa aishi naye kwa akili. Itabidi ajiongeze sana. Ngoja nijumlishe kwanza usije kukuta amempita. Hii ya Innocent amepata 10. Ni Innocent iko wapi hapa? Amepata 10, akapata 10 tena 20, akapata 5 na 5. Inakuwa ni ngapi? 30? 30 chini ya juu ya 40. Haya. Noela sasa. Noela akapata 10, akapata 8, 18, akapata 5, na kwa ngapi? 23. Alafu akapata ile ya kwanza bwana ni ya Noela. Hii ndio ya jamaa. Amepata 10, akapata 8, akapata 5, ngapi? 23? Haya, akapata tena 5. 20 ngapi? 28. He?
Unaona sasa mwanaume anakuja kumpita mwanamke na wakati niliona amemshinda. Sasa sijui nitakuwa nimehesabu vibaya. Swali la kwanza. Sawa. Hapa napo amepata 5, sawa. Nitawachanganya hii mpaka nikae nifikirie vizuri. Twende nitoe majibu ya mtihani. Haya, swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Umempendea nini Noela? Innocent huyo anaulizwa. Noela huyo anaulizwa, umempendea nini Innocent? Jibu la kwanza ni mpole na mnyenyekevu, na mwanaume atakiwi uwe mpole sana kwa mwanamke. Ni kijana namba 2, ni kijana mwenye hekima na upendo, hiyo safi. Ni handsome kwa upendo, ni handsome kwa upande wangu, handsome HB, uombe Mungu usizeeke mapema. Anajali, namba 4, anajali, sifa kubwa sana ya mwanaume. Ni mcha Mungu, sifa kubwa sana ya mwanaume. Sifa za nani? Za Innocent. Baba mchungaji amekanseli moja, si ndio? Yaani uwe mnyenyekevu kwa mke wako, lakini asiwe machale, uende kimachale bwana. Hiyo upole na unyenyekevu aende kimachale. Aya. Asa na Innocent amempendea nini Noela? Moja, ni mrembo, ni msikivu na mwelewa, ni mshauri mzuri, anampenda Mungu, ni mwaminifu, anajali. Bwana apewe sifa. Pigeni makofi, wamefurahi eh? Mbona hamjampigia makofi? Kwa hiyo mwanamke ndo anapigia makofi au ni ya jumla? Aya, pigeni ya wote sasa. Aya, majibu mengine siwavujishi. Lakini katika mtihani wangu ndio hapa watoto. Tangu nimeanza kufundisha wanandoa, sijawahi kuona watu wamejibu kwa hekima ya hali ya juu namna hii. Kwa hiyo ninaiona nuru ya Mungu kwa Innocent na mwenzake. Unajua, ngoja swali moja, nafikiri kuna swali moja lilituchekesha pale. Nitataka hilo nalo tuli. Aya, swali la pili, mambo gani ambayo haungependa kabisa akufanyie? Ungependa akufanyie, ungependa akufanyie. Noela anasema hivi, anivumilie, anipende zaidi ya tulivyoana, anithamini na kunijali zaidi, anipe heshima, pia anipe uhuru wa kufanya kazi. Hili la muhimu, uhuru wa kufanya kazi. Wanaume sasa hivi wanaogopa wanawake wenye kazi. Na wanawake wenye kazi wenye kibunda asilimia kubwa ni kirambas. Hawaheshimu waume zao. Sasa mimi niliwashauri nikamwambia hivi, kweli Innocent, usinyime mwenzako kufanya kazi, kwa sababu leo na kesho hujui nini kitakupata. Akiwa na nguvu atakusaidia. Lakini hapo napo uende kwa akili na huyu dada, ukipata pesa utamheshimu. Akacheka cheka akasema yeye nikipata pesa nitamheshimu. Sasa Waswahili wanasema pata pesa tujue. Haya. Innocent anasema afanyiwe nini? Anipende zaidi, anijali zaidi na kunithamini zaidi, aniheshimu zaidi, anivumilie. Hao watu kama akili zao zinafanana. Huu mtihani hawakuibiana, lakini mawazo yao yanafanana. Na Biblia inasema nitakupa mtu wa kufanana, majibu yao yanafanana karibia yote. Namba 3. Ni tabia gani? Ili nitamaliza nayo. Namba 4. Acha nimalize na hii 3 nisiendelee. Hii 3 tucheke alafu tusepe hivi. Swali la 3. Ni tabia gani unazoziona kwa Innocent Noela huyo? Ni tabia gani unazoziona kwa huyu kijana wa kiume ambazo zinakukwaza, huzipendi? Noela alisema hivi, sijaziona zote, ni za kawaida tu. Yaani hajaona kitu cha kumkwaza.
Sana sana alisema tu akija na nguo chafu. Ile jibu ilikuwa vile alisema akija na nguo chafu afanyaje? Hapa namba 4 anasema akienda kazini akichelewa kurudi, nina tabia ya kulalamika kidogo, anivumilie. Na akichafuka sana, ila asilalamiki kwa ubaya, ni vile napenda awe smart. Yaani ili jamaa likitoka kazini linakuwa lichafu sana. Na anakuja na mabuti na miguu yake machafu, anaingia ndani. Hicho kitu kwa kweli kinamfanya huyu mwanamke analalamika, ananungunika, lakini anaomba avumiliwe. Sasa unajua Innocent alijibuje hili swali la 4? Ndio maana nawaambia watu wana akili zinafanana. Hili swali la 4 Innocent alijibu hivi: anivumilie nikichafuka. Anivumilie nikichafuka. Kwa hiyo anaomba avumiliwe akichafuka, na huyu anasema anivumilie nikimlaumu saa amechafuka. Sasa tumalizie na ile la mwisho. Innocent anaulizwa, ni tabia gani za huyu dada ambazo huzipendi zinakukwaza? Innocent akasema, yani huyu dada anachonikwaza anaipenda sana Simba. Kwa hiyo ili ndoa iweze kufikia malengo yake, inabidi huyu dada aachane na Simba ahamie Yanga. Mambo yawe mepesi. La sivyo hii ndoa itakuja kupata shida kisa Simba. Funga macho tuombe. Yesu, sifa zote, heshima na utukufu zikurudie wewe. Ukajitwalie sifa, heshima na utukufu kupitia ndoa, katika neema hii uliowapa ya kusikilizana, kuelewana na kuwa na mfanano. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, ninaomba nikiamini Bwana utaenda kujitukuza katika hii ndoa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla mjapiga hiyo tarumbeta, unajua ndugu zangu, kitu kinachoharibu ndoa ni watu wana tabia za kuingilia na tabia za kuishi. Kwa hiyo hawa watu inawezekana hata mmezugana zugana hapa ili mpendane. Sasa niwaambie kitu kimoja. Mimi nawapa hizi kama zawadi. Noela, ukitaka ujue kitu anachokupendea mume wako na kitu kinachomkwaza, uyashike. Kama sio tabia zako umeigiza, basi jitahidi ziwe ndio tabia zako ili mambo yaende. Hii issue ya Simba endelea pia kuitafakari. Chukua zawadi. Ngoja kuchukua. Okay, nichukua maana video zinachukuliwa. Acha achukue mwenyewe. Tabia za mume wako na za kwako anazozipenda, ukaziishi. Na wewe mheshimiwa wa Simba utamsaidia na mwenzako hicho. Haya. Tunzeni hiyo, itawasaidia. Wekeni akilini. Rudia rudia kila saa. Sasa umekuja na mango machafu ukumbuke. Sasa kuna mechi ya Simba na Yanga ukumbuke. Mungu awabariki sana. Ni ujumbe wa